Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yase ba tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu zilizopo katika Mathayo sura ya 13. Tukianza na siri ya kwanza kabisa, Yesu Kristo kufundisha elimu ya ufalme wake kwa mifano. Yesu Kristo kufundisha elimu ya ufalme wake kwa mifano. Siri ya pili, umuhimu wa elimu ya ufalme wa Yesu kwetu wanadamu. Lakini jambo la tatu na la mwisho, hekima ya Yesu Kristo waionea wivu na kuichukia bure nchi alikozaliwa. Tutaanza na siri ya kwanza kwa kuichambua kwa kina. Yesu Kristo kufundisha elimu ya ufalme wake kwa mifano. Tukianza na mfano wa kwanza wa mpanzi. Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi wa 9 inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaenda kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Akitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa, nalo yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Unaona, mfano mwingine Yesu Kristo alikuwa anafundisha kwa mifano kama unavyoona, kwa kutumia mfano, na hapa alifafanua mfano kwa uzuri zaidi kwa sababu ya watu kutosikia. Unajua elimu ya ufalme, pengine hata wewe hunielewi kabisa. Muombe Mungu akufundishe kwa mifano mingi zaidi kwa kutumia Roho Mtakatifu ili upate kuelewa siri za ufalme. Siri za ufalme ni nyingi na bado Yesu Kristo anazidi kuzitoa katika ulimwengu tulionao ili tupate kuurithi ufalme wake. Mfano wa magugu katika ngano. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, mfano wa ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia, mavuno yakusanyeni kwanza, magugu mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Yesu Kristo alifundisha kwa mifano, kwa kuonyesha kabisa dhahiri. Neno hili ninavyolisoma pengine hailihitaji hata maelezo. Hata sasa Yesu Kristo bado anaongea na wewe kupitia kinywa na neno hili ambalo nimelichukua katika Biblia Takatifu iliyoandaliwa na mitume kwa gharama kubwa mpaka na mauti na damu ilimwagika. Yesu Kristo bado anakualika katika ufalme wako. Leo ni wakati wa kufanya mabadiliko. Hakuna muda, muda ni sasa. Usisubiri kesho. Kesho sio yako, kesho yatosha kwa matatizo yake. Yesu Kristo bado anaongea, anatualika mimi na wewe tutubu, tubadilike, tuache zinaa, tuache wizi, tuache rushwa, tuache uongo, tuache usengenyaji, tuache roho mbaya, tuache mambo ya fitina. Ndiyo wakati huu ambao Yesu Kristo yuko amemimina roho kwa wingi ulimwenguni kote. Ameinua watumishi wengi wengi, mtaona mengi mengi sana. Wapo wengine wanahubiri kwa ajili ya kupoteza, wapo, lakini tutawatambua kwa matendo yao. Tukisoma Biblia iko wazi sana, imeanika kila kitu. Cha msingi, mwarike Roho Mtakatifu atembee na wewe akufahamishe ili upate kuzielewa siri za ufalme. Tukienda mfano mwingine wa punje ya haradali, Mathayo 13 mstari wa 31 hadi 32. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu, ni ndogo sana. Ameufananisha kama punje, jinsi inavyopandwa inakuwa taratibu, lakini mwisho wake inakuja kupanuka. Hata sasa Yesu Kristo, ufalme wako umeenea kwa kasi sana, na ndiyo sasa watu wanakaa wamefananishwa kama nyuni wanaokaa juu ya ule mti wa mharadali uliokuwa na matawi yake yakawa makubwa, ukaweka kivuli. Ndiyo ufalme wa Mungu jinsi unavyoelezewa kwa mifano. Yesu, kumbuka, alikuwa anafundisha hii mifano kulingana na kila sehemu alikoenda. Alipoenda kwa watu ambao wanapanda, wakulima, akafundisha kama hapa tunavyosikia, lakini tulivyoona kwa magugu, wakulima pia ina mahusu, lakini tunavyoona kwa mpanzi hapa anaelezea pia katika kwa wakulima. Maana yeye hata ulimwengu aliufananisha kama shamba la mizabibu linalotakiwa lizae matunda mema. Mfano wa nne wa chachu au hamila ya mwanamke, Mathayo 13 mstari wa 34 hadi 35. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, Nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyostirika tangu awali. Ndivyo ilivyokuwa hata sasa. Yesu bado anafundisha, bado anakuelekeza kutumia mifano hii. Aliwafundisha Waisraeli, lakini Yesu hakuja kwa Waisraeli, alikuja kwa ajili ya ulimwengu, na ulimwengu ni mimi na wewe. Pengine wewe sio Mwisraeli, ni Mtanzania, ni Mwafrika, labda ni mzungu, labda ni kabila lolote lile. Yesu Kristo anakuelekeza mifano hii upate kuelewa siri za ufalme, ili upate kuufuata ufalme wa Mungu, upate kutawala na Yesu Kristo katika roho. Tukienda mfano wa tano wa magugu ya kondeni, Mathayo 13 mstari wa 36 hadi 43. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufunulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakaopong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Hapa alienda pia kwa wakulima ambao wanakusanyaga magugu wakiandaa shamba kwa ajili ya kulima. Hapa anatolea mfano jinsi wanavyokusanya na kuchoma. Ndivyo ulimwengu, ufalme wa mbinguni umefananishwa, utakuja kukusanya wote watendao mabaya watachomwa moto, na wale watendao mema watakaa katika uzima wa milele. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano rahisi sana ambayo katika matendo ya kibinadamu tunayafanya kila siku. Hata leo bado anakufundisha. Pengine unaweza usielewe, lakini mwenda shambani, nenda ukamwangalia mkulima anavyochoma magugu, anavyoyachoma na kubaki kwa majivu kwa ajili ya kuandaa, kwa ajili ya kuandaa na kwa ajili ya kuandaa shamba kwa kupanda tena. Ndivyo alikuwa anaelekeza kwa mifano ambayo ni rahisi katika ulimwengu wa kiroho kwa mtu ambaye hauhitaji kwenda kufundishwa elimu kubwa zaidi, bali ni akili yako umpe na masikio na macho na uweze kumkabidhi roho yake Yesu Kristo. Tukienda mfano wa tatu, mfano wa hazina bora, Mathayo 13 mstari wa 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Ufalme wa Mungu umefananishwa kama na hazina. Mtu alikuwa anatafuta hazina kubwa nzuri na bora kuliko vyote. Alipoiona hazina akasema, hii inapita kuliko hazina zangu zote. Alienda akauza, akaja akalinunua hilo shamba lenye hazina nzuri. Ndio ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu siri yake una uzima wa milele, una furaha ya maisha yote. Hujawahi kuyaona maisha ambayo yako katika ufalme wa Mungu ambao tumeahidiwa. Tutakuwa na furaha ambayo haijawahi kutokea katika ulimwengu huu tunaoishi wenye shida. Japo watu wengi wanafikiri pesa inaleta furaha. Pesa haijawahi kuleta furaha, ndoa haijawahi kuleta furaha, gari haijawahi kuleta furaha, majumba ya makubwa na magorofa haijawahi kuleta furaha, pombe haijawahi kuleta furaha, ushabiki wa mpira haujawahi kuleta furaha, sinema za wanawake wanazokamatwa wanawake hazijawahi kuleta furaha, ni matatizo tu. Katuni kwa watoto hazijawahi kuleta furaha. Yesu anakualika mwelekee ukachukue hazina iliyo bora, tawale roho yako upate kuona ufalme wa Mungu, na mwisho wake utawale naye maisha ya milele yasiyokuwa na mauti. Tukienda mfano wa saba, mfano wa lulu, Mathayo 13 mstari wa 45 hadi 46. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Lulu ni madini mazuri sana, amefananishwa katika ufalme wa Mungu, na ndio maana Yesu alipoenda kwa watu wachimba madini akafananisha na lulu. Katika kipindi kile lulu ilikuwa ni madini ambayo yana thamani sana. Mfano wa dhahabu kwa ulimwengu wa sasa, jinsi ilivyo na Thamani nzuri. Akawafundisha ili wapate kuelewa, ili wapate kufumbuliwa macho na kuelewa thamani ya ufalme wa Mungu. Ameufananisha na lulu, kitu ambacho watu wengi wanatafuta pesa, na wengi matajiri wa dunia hii wakipata pesa nyingi wananunua dhahabu. Imefananishwa kama lulu katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya hivyo vyote, maana dhahabu unaweza ukawa nayo lakini ukakosa furaha. Lakini Yesu Kristo anakualika hata sasa utafute ufalme wake kwa kutenda haki, kwa kutenda mema, kwa kusamehe watu, kwa kusaidia watu, kwa kubariki watu, kwa kusamehe watu na kufanya yaliyotabiriwa kwenye Biblia na yakawekwa kama msingi kwetu ili tupate kuishi na kuweza kutawala pamoja na Yesu Kristo. Mfano wa nane katika ufalme, Yesu Kristo alipokuwa anafundisha kwa mifano. Mfano wa nyavu au aina ya kokolo kwa huku sisi kanda ya ziwa, ambaye mimi nahubiri ni kwa mazingira haya. Mathayo 13 mstari wa 47 hadi 50 nasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Hilo juya ni sawa na kokolo au nyavu. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu Kristo mpaka sasa hivi anaongea na wewe, pengine wewe ni mvuvi. Nilivyotoa mifano ya ukulima kule, inawezekana hujawahi kushika jembe, hata shamba huelewi. Wewe ni mvuvi. Yesu anakufananisha kwa maana ya kwamba ufalme wa mbinguni anaufananisha kama jinsi unavyovua kwa kutumia kokoro, unavyovua, unavua samaki mpaka na vifaranga vyote na kila aina ya uchafu, ndipo anaufananisha vile. Yeye ndiyo mvuvi. Yesu Kristo atavua watu wote wema na wabaya, lakini atawatenga wabaya na wema, atawatenga mkono wa kulia, atawatupa wabaya kwenye moto wa milele, na hapo ndipo watakuwa na kilio cha kusaga meno. Na hata leo Yesu anakuambia tenda mema, tenda haki. Yesu Kristo anakuja, bado anakupa kibali sasa hivi, anakupa nafasi ya neema. Mlango bado hujafungwa, kuna wakati utafungwa. Wafuatilia historia ya Nuhu. Nuhu wakati anatengeneza safina, safina ilikuwa wazi. Mungu alipomwambia ingiza wanyama, ingia na wewe na familia yako, mlango wa safina ulifungwa na Mungu, hapakuwa tena na dirisha la kupitia. Ndivyo hata sasa ungali hai, unapumua, una fikra, una macho unaona, mdomo unaweza ukanena, fikra zako ziko sawa, unaweza ukachambua jema na baya. Ni wakati wa kutubu, kufanya mema, mabadiliko, maana ufalme wa Mungu unasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, ili upate kuzidishiwa mema tele katika dunia hii na ulimwengu unaokuja ambao Mungu ameuahidi atakuja kuushusha. Kama jinsi tunavyosoma maandiko, mbingu mpya na nchi mpya zitatengenezwa upya na Mungu, ambazo zitakuwa na furaha tele, amani, furaha, upendo. Amani ni burudani kuanzia mwanzo mwisho. Kama we pengine umefanya burudani zote lakini hujawahi kuona furaha, umeenda kwenye burudani ya mpira ukakesha usiku na mchana hamna, pale tutakuwa na furaha ya kumwimbia Mungu na amani masaa 24. Utapata furaha isiyokuwa na kikomo daima na milele yote. Ni muda ni sasa, muda ni sasa. Yesu Kristo yuko kazini. Badilika, badilika mpendwa, ili upate kuponya roho yako katika maisha yanayokuja yaliyotabiriwa na kitabu kitakatifu cha Mungu. Siri ya pili, umuhimu wa elimu ya ufalme ya Yesu Kristo. Mathayo 13 mstari wa 51 hadi 53 nasema, Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia naam. Hata sasa Yesu anakuuliza, je, yote niliyotoa hiyo mfano umeielewa? Najua ni naam, umeitikia kwa sababu umeielewa. Kilichobaki ni wewe kuchange mindset, set ya ubongo wako, upate kumwelekea Mungu ili upate kuponywa. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni Fanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Kwa hiyo tunaambiwa faida ya kusikiliza na kuelewa elimu ya ufalme, ndiyo tunafananishwa kwamba na mtu ambaye anasema Yesu mwenyewe kwamba akamwambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Yaani vipya na vya kale, ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatoa vitu vipya na vya kale. Unarejea maandiko ambayo yamewekwa na misingi ya watumishi mbalimbali, lakini ufalme wa Mungu unafunua na mambo mapya kabisa ambayo ulimwengu bado hujawahi kuyaona. Ndivyo ilivyo. Ukisoma, Roho Mtakatifu anatoa siri za kale, huwa anatoa siri za nyuma, lakini anapata kutoa na siri mpya ambazo hazijawahi kutokea. Ukitaka kujua hapa, angalia kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa anaelezea habari ya Torati, lakini akaelezea habari ya Agano Jipya. Ndivyo sifa ya mtu mwenye elimu ya ufalme wa Mungu, lazima ampe siri zingine ambazo ni mpya, pengine huwezi kuzijua pasipo kupewa password ya funguo za kuweza kuzipata hizo siri. Mungu anakualika upate kuzielewa. Mtafute Mungu kwa gharama yoyote, kwa juhudi. Tumia akili yako kuchunguza maandiko na kujifunza. Zaidi ya yote, muombe Roho Mtakatifu atawale roho yako na akusimulie yeye, maana ndiye mwenye siri zote za elimu ya ufalme wa Mungu. Siri ya tatu katika Injili ya Mathayo sura ya 13 na ya mwisho, hekima ya Yesu Kristo waionea wivu na kuichukia bure alikozaliwa. Jamani, hiki ndicho kilicho kwa msemo wa kawaida katika nchi yangu ya Tanzania tunasema polisi kwao hana heshima, lakini akienda mbele kwingine anaheshimika sana. Yesu Kristo naye alikuwa ni nabii mkubwa, alikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu, lakini kula alikozaliwa kufanya miujiza kwa sababu hawakumwelewa. Pamoja na kwamba alitoa hekima, wakawa wanaichunguza, wanaiona hii hekima ni yenyewe, lakini wakashindwa kumwamini kwa sababu walimjua amezaliwa na Mariamu, wakaangalia na ndugu zake. Hata sasa Yesu bado anakwambia, je, wewe unamuonaje? Unamuona wa kawaida kwamba huyu ni binadamu aliyeishi kama wewe na kumpuuzia, au unamuona ni kama Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni katika ulimwengu wa roho kuja kukusimulia? Je, umechukua umantiki gani kwa injili yake ninayokupa sasa na ninaendelea kuitoa? Unamwelewaje? Unampuuzia? Je, uko tayari atende miujiza zaidi ya hiyo, au unataka kumzimisha asitende miujiza? Tutasoma ushuhuda huu kwenye maandiko tuone jinsi Yesu Kristo tunavyozuia miujiza sisi kwa kupuuzia hekima na maarifa yake na kumwona wa kawaida kwa namna jinsi alivyoishi. Alikula pamoja nasi wenye dhambi, alitembea pamoja nasi, tulishikana naye mikono tukamsalimia, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu. Mathayo 13 mstari wa 54 hadi 58 inasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mama yake si yeye aitwaye Mariamu, na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wanayaona, lakini bado wanataka kuangalia ametoka wapi. Na hicho ndicho kinachowaferisha watu. Hata sasa kuna dini fulani wameshindwa kumwamini Yesu kwa sababu kwa hekima ya, hata hekima yake pamoja na kwamba wanaiona ni njema, kwa sababu wanatazama amezaliwa na nani, ametoka wapi, Hiyo ndio itakayowamaliza watu wengi. Angalia hekima, jaribu kuipractice, kuiishi, uione. Maana tunavyosoma maandiko, Mungu ni neno, Mungu ni neno lolote. Lile neno la hekima ukilijaribu kuliishi na kuzalia matunda, huyo ndio Mungu. Usitazame nani amelileta. Pengine unaweza ukamwangalia kwa umaskini wake, kwa udhaifu wake, kwa udogo wake, kwa elimu alionayo, ukaacha kulifuata neno kiso na angalia vya nyuma, vitakufelisha, vitakufelisha ndugu. Hata leo Yesu Kristo anakualika, muda haupo, muda haupo. Anataka umkili na kumwelekea yeye, upate kutawala pamoja naye. Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Ndicho hicho Yesu hawezi kufanya miujiza kwa mtu ambaye hamwamini hata siku moja. Hawezi kutenda miujiza kwa mtu ambaye hamwamini hata siku moja. Yesu Kristo ukimwamini, ukimpa maisha yako, ukimpa roho yako, atafanya miujiza mingi na atakumiminia siri za ufalme mpya na zile za kale. Utapata kujua siri zingine ambazo hata ulimwengu au kupata kuzijua. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.